Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 15. Kabla tujaendelea na sehemu hii ya 15, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 14. Katika sehemu ya 14 tulikuwa tumemwona pale Salome akiwa ametekwa na watu ambao mpaka sasa hivi hatukuweza kuwajua ni wakina nani ambao ndio walikuwa wamemteka binti Salome. Hakujua ni nani ambaye angeweza kuokoa maisha yake, kwa sababu ilionyesha kabisa kwamba watu hao walikuwa ni hatari sana. Sasa wakati Salome akiwa yeye ametekwa, kwa upande wa yule kijana Stewart ambaye alikuwa amegombana na Salome, alikuwa pale kituoni kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yake ambaye ni Jackson. Sasa Stewart alimuuliza Jackson kama ni kweli alikuwa amefanya kile kitendo. Ila Jackson anamshika mikono mdogo wake ambaye ni Stewart na kutaka kumwambia jambo. Sasa ni jambo gani ambalo alikuwa anataka kumwambia Stewart? Basi ungana nami katika kipande hiki cha 15 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi hii ya Salome. Upo nami msimuliaji wako Victor Dismas ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Karibu sana na usisahau mwandishi anaitwa Elias Mzuanda, nambari yake ya simu ni 0654731742. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe, alafu bonyeza hapo kwenye alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine ambazo zitakuwa zinakuja hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Karibu sana kusikiliza simulizi hii ya Salome katika sehemu ya 15. Basi Jackson alipokuwa amemsogelea mdogo wake ambaye ni Stewart, alianza kuzungumza. Naomba unisikilize Stewart. Tangia nilipozaliwa na wewe ukazaliwa na ukanikuta mimi hapa nikiwa kaka yako, hata siku moja sijawahi kugombana na mtu yoyote yule. Hata siku moja sijawahi kupigana wala kumuumiza mtu yoyote yule. Nimekuwa katika familia ambayo yenye fedha nyingi na vile vile ina nguvu. Hadi sasa namiliki pesa zangu mwenyewe, naweza kumtafuta mwanamke mrembo nikawa naye. Sijawahi kufanya hivyo kaka yako, wala sikuwahi kabisa kusubutu kutumia nguvu zangu ama pesa zangu, kwa sababu naamini kwamba tayari nina nguvu ya kutosha sana. Kutumia nguvu ili hali bado nina nguvu ni kutokujiamini. Kaka yako, hata siku moja sijawahi kuacha kujiamini. Nguvu zangu nilitumia kusaidia wadhaifu na bado nitaendelea kusaidia watu wa namna hiyo. Fedha zangu kila mwezi, mapato yangu hutoa 40% kupelekea watoto yatima, huku 10% napeleka kwa watu ambao wenye mahitaji ikiwepo makanisani na misikitini. Hivi mdogo wangu, nawezaje kufanya kitendo kama hicho? Nguvu yangu ni kusaidia watu, maarifa yangu ni kutafuta fedha na sio kuumiza watu, alizungumza Jackson. Na alivyokuwa akizungumza sio uongo kabisa. Ni kweli Jackson alikuwa ni mtu wa kusaidia sana watu, alikuwa anajitoa sana mbele za watu. Stewart alikuwa akizungumza kwa hisia kali sana baada ya kumuona ndugu yake akiwa ndani ya mahabusu, huku akiamini kabisa hakuwa na hatia yoyote ile. Kaka, nipate lisali moja tu na hakikisha kwamba unatoka humu ndani. Lazima nikutoe na nitawatafuta hao wote waliokutendea haya. Naondoka kaka, alizungumza Stewart kwa hasira sana, hadi alikuwa akitetemeka.
Polisi, mwekeni kaka yangu. Kiti hawezi kukaa. Kwa nini amesimama muda wote? Hata televisheni hakuna. Mnataka shilingi ngapi niweze kuwapatia ili muweze kumwekea televisheni kaka yangu aweze kutizama ile tamthilia ipendayo? Mwekeni televisheni kaka yangu tafadhali. Tafadhali fanyeni hivyo, alizungumza Stewart. Na Stewart alikuwa akizungumza huku akifoka sana. Stewart mdogo wangu, acha hizo basi. Hapa ni kituoni. Acha vurugu kama hizo. Relax. Wewe ni kama unanipenda, tafuta njia kuhakikisha kwamba natoka humu ndani. Usije ukatumia nguvu wala vurugu yoyote ile, maana itasababisha iaminike kwamba ni kweli nahusika na hichi kitendo ambacho nimekifanya. Usitumie nguvu. Umesikia mdogo wangu? Usitumie nguvu. Tumia akili tu, alizungumza Jackson. Na Stewart sasa aliondoka kwa hasira sana baada tu ya kutulizwa na ndugu yake. Lakini wakati huo akiwa ameshamwahidi kaka yake kwamba lazima atakuja kumtoa ndani ya lisali moja. Stewart sasa anazama ndani ya gari yake. Safari yake ilikuwa ni kwenda kutafuta ni jinsi gani ambayo angeweza kumsaidia ndugu yake. Wakati huo huo, waandishi wa habari nao walikuwa wamefika pale kituoni kwa ajili ya kuzungumza na Mr. Jackson. Walikuwa wanataka kujua nini ambacho kimeweza kutokea. Mtoto wa mkuu wa wilaya akiwa kwenye kashfa kubwa sana juu ya kitendo ambacho inasadikika kwamba alikuwa amekitenda. I say, ilikuwa inamharibia sana Jackson. Yani kitendo cha kusemekana kwamba amembaka sekretari wake kilikuwa ni kitendo kibaya sana. Ila kwa upande wa Rafaeli, muda huo ilikuwa ni jioni tangu aondoke nyumbani kwake. Mke wake alikuwa anampigia sana simu, lakini wakati huo Rafaeli simu yake alikuwa ameiacha ndani ya gari. Walikuwa wameingia kanisani yeye na Makleani kwa lengo la kwenda kumtafuta Salome ili waweze kumpeleka kwa afisa David. Rafaeli na Makleani wao walikuwa wakiamini kabisa kwamba pale kanisani ndipo sehemu sahihi wanapoweza kumpata binti Salome. Hawakujua kama Salome alikuwa kwenye matatizo makubwa sana kwa wakati huo. Habari padri, alisalimia Rafaeli. Nzuri watu wa Mungu, karibuni sana kanisani, karibuni sana muweze kuungama dhambi zenu katika madhabahu matakatifu, alizungumza padri yule ambaye walikuwa wanazungumza na kijana Rafaeli. Asante padri, lakini sisi tumekuja hapa kuna tatizo kidogo kuhusiana na Salome, alizungumza Rafaeli. Salome? Salome yupo wapi? Na amefanyaje? Maana namtafuta sana. Yupo wapi kwanza? Padri yule alimuuliza Rafaeli. Basi Rafaeli na Makleani kusikia kwamba Salome hajafika hapo kanisani na padri alikuwa anamtafuta sana binti Salome bila kufanikiwa kumuona. Kiukweli Rafaeli na Makleani walikuwa wamechoka sana. Yani hawakutegemea kama Salome hatokuwepo eneo hilo. Sasa Rafaeli anaamua kumweleza padri hali halisi ambayo iliyokuwa imetokea ili angalau aweze kumweleza mazingira ambayo Salome huwa anapendelea kuwepo ili kusudi waweze kwenda kumtafuta huko. Mungu wangu, yule binti nimemlea pamoja na yule bibi ambaye ni marehemu. Mama yake alikuwa amemtelekeza hapa kanisani. Mara nyingi anapokuwa na tatizo lolote lile au anapohisi amekwama, basi kimbilio lake ni hapa kanisani. Amekuwa akiamini kwamba hapa kanisani ndio nyumbani kwao. Sasa kama hajafika hapa, na imani kabisa lazima atakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Mungu wangu, naomba msaidie huyu mtoto. Ila Kuna rafiki yake mmoja wa kike anaitwa Sheila. Labda ungejaribu kumtafuta nyumbani kwao. Sheila pia anaweza akawa atakuwa ameenda huko labda. Sheila, alizungumza padri yule, na Rafaeli aliamua kumjibu. Sheila ni shemeji yangu. Basi ngoja nichukue simu ndani ya gari alafu niweze kumtafuta. Nikimkosa inabidi niwahi nyumbani haraka sana kwa mkuu wa wilaya. Kama ni Stewart amemshikilia basi aweze kumsamehe, maana nina wasiwasi mkubwa sana, alizungumza Rafaeli akiamini kama Salome atakuwa hapatikani popote basi atakuwa katika mikono ya Stewart, maana umafia ambao walikuwa nao Stewart alikuwa akiufahamu kabisa. Rafaeli alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Stewart. Alikuwa ni mafia sana kijana Stewart. Basi Rafaeli anatoka pale kanisani na kuelekea kwenye gari yake. Akachukua simu yake kwa lengo la kuweza kumpigia simu Sheila. Ila Rafaeli aliposhika tu simu yake anakutana na missed call tatu kutokea kwa mke wake. Kabla hata hajafanya jambo lolote lile, mke wake akaanza kumpigia simu pale. Sasa kwa upande wa kijana Michael, yeye alikuwa akimtafuta yule rafiki yake ambaye ni Makleani baada ya kuambiwa kwamba alikuwa ameelekea ufukweni na binti Salome. Michael aliamua kuelekea ofisini kwa Makleani kwa lengo la kwenda kumkomesha baada ya kuambiwa kwamba ameondoka na Salome. Sasa Michael baada ya kufika pale ofisini kwa Makleani akavunja mlango kisha kuingia ndani. Akachukua kamera ambayo Makleani anaitumia kujiingizia kipato, akaipigiza chini kwa hasira sana, kisha kamera ile ikavunjika vipande vipande. Hiyo haikutosha, aliharibu vitu vingi sana ofisini humo bila kujali kwamba hiyo ofisi ndiyo ilikuwa inamweka mjini rafiki yake. Michael alifanya hivyo kwa sababu tu ya wivu wa mapenzi ambao aliyokuwa nao. Alihisi labda Makleani alikuwa akitembea na binti Salome kama alivyokuwa ameambiwa. Sasa Michael aliendelea na uharibifu pale ndani. Aliingia mpaka katika chumba ambacho kilikuwa na laptop. Akafungua laptop ile, na kibaya ambacho kilichokuwa kimemuuma Michael ni baada ya kuona picha ya Salome ikiwa imewekwa pale kama screen saver katika ile laptop. Michael anaamua kunyanyua laptop ile kisha anaipigiza chini na kupasuka vipande vipande. Hakika Michael alikuwa amesababisha hasara kubwa sana katika ofisi ya Makleani. Hakuwa na huruma na rafiki yake huyo. Basi wakati huo Stewart na yeye ndio alikuwa amefika sehemu moja hivi palikuwa na fukwe, na Stewart alikutana na vijana watatu ambao walikuwa ni kama vijana wa kazi, yani vijana ambao walikuwa ni mashababi sana. Mwanaume kwanza wala hakutaka kabisa kuzungumza, akawarushia begi ambalo lilikuwa na pesa nyingi sana. Kisha vijana wale nao wakamuonyesha begi ambalo lilikuwa ndani ya boti. Boti hiyo ilikuwa inatumika katika shughuli za kivuvi hapo baharini. Sasa baada ya Stewart kuweza kuona begi lile, akaanza kuambia watu wale, haya, mnaweza kuondoka zenu, kazi yenu imemalizika, kilichobakia ni mimi kufanya kazi yangu. Alizungumza Stewart, akawataka watu wale waweze kuondoka. Basi Stewart akazama ndani ya boti hiyo. Kwanza kabisa akafungua zipu ya begi ile, na uwezi kuamini, ndani ya begi lile alikuwa binti Salome. Salome ndiye alikuwa amefungwa katika begi lile. Kumbe sasa Stewart ndiye alikuwa anahusika kumteka binti Salome. Stewart anamfungua Salome mdomo wake ili aweze kuzungumza naye. Aya, sasa Zungumza tena, nitukane kama ulivyokuwa unanitukana. Tamba sasa na hapa. Hivi unajua ulichokuwa umekitenda ni kibaya sana. Nataka upoteze maisha yako ukiwa unajiona sawa, eh? Yaani unakufa kwa mateso makubwa sana. Hakuna yeyote ambaye atakuja hapa ili aweze kukuokoa. Mwili wako kamwe hauwezi kupatikana tena. Lakini kabla sijakupelekea hukumuni, nataka utambue kwamba sisi hapa ni familia yenye nguvu kubwa sana. Kingine Stewart hajawahi kushindwa. Kwanza kabisa unakufa, lakini ukae utambue kwamba leo hii muda sio mrefu kaka yangu Jackson anatoka. Kisha Emmanuel yule bwana wako ambaye ulikuwa unamsaidia kuhusu sijui yule dada yake yule sijui yule malaya ambaye ndiye amehusika kumbaka, alafu mnakuja kumsingizia kaka yangu. Lazima atalipia. Ukiwa uko kaburini utajionea kinachomkuta Emmanuel na familia yake. Lazima wajutie kwa kosa ambalo wamelitenda kwenye familia yangu, alizungumza Stewart, na alikuwa akimweleza habari hizo Salome. Tena wakati huo alikuwa akicheka kabisa, na Stewart alishaanza kabisa kumcheka binti Salome. Kinachofuatia sasa ni kufanya ukweli. Stewart alikuwa hatani kabisa. Naomba nisikilize, hata kama utaniua mimi, lakini tambua kwamba nitakufa mwili tu, ila mzimu wangu sasa utarudi tena. Nitarudi kama mzimu kuja kukuadhibu paka wewe. Tizama sura yake kwanza ilivyokunjamana, utasema kama limelamba ndimu au limelamba ukwaju. Chefu, dume zima dhaifu hadi unatumia watu kuniteka. Wewe ni dhaifu tu. Aya, niwe sasa, lakini mimi ninarudi tena na kuahidi nitarudi tena, alizungumza Salome. Japokuwa alikuwa ametekwa na alikuwa amefungwa, lakini Salome yeye alikuwa hamuogopi mtu yoyote yule. Hakuwa na msaada, lakini bado alikuwa anaonyesha kabisa kutokuogopa. Aliendelea kumjibu vibaya Stewart na kumshushia matusi hadi Stewart akajiona kwamba amekutana na chuma kweli kweli. Alijikuta tu akijisemea mwenyewe, huyu binti ni jini au mbona hataogopi? Lakini ngoja tuone kama ni kweli ni jini. Huku napoelekea huku hawezi kuishi hata ndani ya dakika 5. Nitamuua huyu, alizungumza Stewart, kisha kumfunga mdomo Salome, maana ilionekana kabisa alikuwa anatokana sana. Basi baada ya hapo akafunga zipu, kisha akawasha boti kwa ajili ya kuondoka kutoka katika eneo hilo kuelekea sehemu ambayo alikuwa akiifahamu yeye, sehemu yenye kina kirefu cha maji hapo baharini. Ndani ya begi alikuwepo Salome. Hewa nzito ilikuwa ikimsumbua binti Salome. Alikuwa akipumua kwa tabu sana. Hakika Salome alikuwa akiteseka sana. Wakati boti ikiwa imeanza safari pale kwa ajili ya kuondoka, Emmanuel yeye alikuwa anaelekea nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda kuangalia nyumba, na hospitalini alikuwa amemwacha mama yake ili aweze kuendelea kumwangalia mgonjwa. Sasa Emmanuel alipokuwa amefika pale nyumbani, ghafla polisi wanamkamata na kutaka kwamba aweze kupelekwa kituoni. Tusikilize, unatakiwa kituoni sasa hivi, kuna utata umetokea juu ya kesi ya dada yako, hivyo lazima tuweze kukamata kwanza wewe. Aise, yale yale ambayo Stewart aliyokuwa amezungumza na kumwambia binti Salome ndiyo yalikuwa yametokea. Yani Emmanuel alikuwa anaanza kukipata cha mtemakuni, na muda huo huo Jackson alikuwa akitolewa pale kituoni, na kama alivyokuwa ameahidiwa na ndugu yake ambaye ni Stewart kwamba ndani ya lisali moja atakuwa tayari ameshatoka. Sasa Bwana Jackson anatoka na kupokelewa na mama yake.
huku waandishi wa habari wa kutosha wakiwepo pale kwa lengo la kuzungumza na Mr. Jackson. Ila sasa kwa upande wa mke wa afisa David, hali ilikuwa tofauti sana. Mbona kama najisikia kukosa furaha ghafla hivi? Kama mwanangu tayari nimeshampata, lakini mbona ndani ya moyo wangu nakosa amani? Kutakuwa na kitu gani kinataka kutokea kwangu? Yalikuwa ni mawazo ya mke wa afisa David baada tu ya kuhisi kama alikuwa amekosa furaha kabisa. Kumbe mtoto wake ambaye ni wa ukweli kabisa, Salome, alikuwa kwenye matatizo makubwa sana bila kujua, maskini ya Mungu. Da, muunganiko wa mama na mtoto ulikuwa ukimtesa sana. Yeye alikuwa akijua kwamba mtoto wake ni Penina, lakini mtoto wake halisi alikuwa ni Salome. Nini hatima ya Salome? Nini kitaendelea katika simulizi yetu hii ya Salome? Usiache kuungana nami katika kipande ambacho kinachofuata, yani kipande cha 16, ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Victor Dismas ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654731742. Shukrani sana kwa kunisikiliza. Usiache kusubscribe chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Bye bye na siku njema.